CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi, yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Karibuni sana ndugu waandishi wa habari, karibuni kwenye ofisi zetu za Chadema kanda ya Pwani. Tunashukuru kwanza kwa mwitikio wenu, tumewatumia wito na nyie mmeweza kufika kwa ajili ya sisi wana CHASO UDSM kuweza kuongea na wananchi juu ya masuala kadhaa. Mbele yenu sisi ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chadema Student Organization UDSM, na tuko mbele yenu kwa ajili ya kuangalia mustakabali mzima wa nchi yetu ya mambo yaliyotokea na yanayoendelea kutokea kwenye nchi yetu, na kubwa zaidi ni kuongelea kuhusu masuala ya uchaguzi kuelekea uchaguzi mwaka 2020. Sisi kama wasomi, sisi kama wanachadema Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nini tumekiona na yapi ambayo tutayaongea. Kwa hiyo baada ya kuongea hayo, kwa machache tulioandalia, ningependa kumkaribisha kwenu ndugu Masoud Mambo, mwenyekiti wa CHASO UDSM, na atakuja na ufafanuzi wa yote ambao tumewaandalia. Karibuni sana.
Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutupa uhai, tumekuwa watu wenye afya mpaka leo. Ni tunu pekee ambayo inapaswa tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia tumekuwa miongoni mwa wachache ambao tumebahatika kuendelea kuwepo, kwani tuna wengi ambao wametutoka hapo nyuma kutokana na changamoto mbalimbali, ikiwemo changamoto ya homa kali ambayo inasababishwa na virusi vya korona. Lakini pili, tunapenda kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kuitikia wito, kwa sababu hii ni alam tosha na ni alama tosha ya kuonyesha kwamba namna gani vyombo vya habari vina mchango mkubwa katika kuelekea maendeleo na mapinduzi ya taifa letu. Sisi kama vijana wa Chadema, namaanisha Chadema Student Organization, University of Dar es Salaam, CHASO UDSM, tumeona kuna haja kubwa kuongea na Watanzania, kwani tuko chuo tunasoma na tunasomeshwa kwa kodi za wananchi ambao wengi wao pia ni watu ambao wenye kipato cha chini. Hivyo ndugu waandishi wa habari, awali ya yote niseme kwamba wote tunafahamu kwamba hali ambayo inaendelea katika taifa letu, hususani mpaka sasa hivi tunafahamu kuwa mwenyekiti wetu wa Chadema Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe mpaka sasa yupo hospitali anaendelea na matibabu mara baada ya kufanyiwa vitendo vya ajabu na vya kikatili ambavyo vinapaswa kupingwa na kila mtu mwenye akili, akiwa mkoani Dodoma wakati anaendelea na shughuli zake za kikazi usiku wa kuamkia tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2020. Ni dhahiri kuwa kushambuliwa kwa mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe ni mwendelezo wa matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakitokea katika taifa letu, ambapo matukio haya kimsingi yanaonyesha kabisa na uwepo na uondokaji wa amani ya nchi yetu, ambayo amani hii ndiyo tunu ya taifa la Tanzania. Sisi kama wanachadema kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunalaani vikali na kukemea vitendo hivi ambavyo vimekuwa vikitokea katika taifa letu toka kipindi cha hapo nyuma mpaka hivi leo. Lakini pia tunapenda kutoa taarifa, tunapenda kuviomba vyombo vya usalama vya nchi viweze kufanya tafiti kubwa, viweze kuwa makini katika kuhakikisha kwamba vinafanya uchunguzi wa kutosha katika masuala mbalimbali ambayo yanahusu picha na taswira ya tatizo na tukio ambalo limemkuta Mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Lakini pia sisi kama wanachadema kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunatoa rai kwa Watanzania wote, taifa zima, waweze kufahamu kabisa kuwa na bila kujali itikadi zao, bila kujali chochote, waweze kukemea vikali, tukafahamu kwamba kila Mtanzania anajua yanayoendelea katika nchi. Kwa hiyo tunatoa rai kama wasomi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwamba kila Mtanzania popote alipo aweze kulaani vikali vitendo vya design hii. Kushambuliwa kwa mheshimiwa mwenyekiti ni alama tosha ya kutokuwepo kwa amani. Sasa nchi yetu, amani ni tunu kubwa ambayo inabidi tuendelee kuilinda. Tunaomba mamlaka husika na tunaisisitiza mamlaka husika ya ulinzi na usalama iweze kuwekeza nguvu kubwa katika kujua namna gani changamoto na matatizo kama haya yanaondoka katika nchi yetu yenye amani. Sisi kama vijana tunaahidi kumlinda mwenyekiti, tunaahidi kulinda chama chetu, tunaahidi pia kulinda itikadi ya chama chetu, kwani vijana tunaamini ndio nguvu ya taifa hili. Kwa hiyo hatuwezi kuona mabaya, maovu, unyimwaji wa haki unaendelea katika taifa letu kama vijana tukiwa tumekaa kimya. Lakini pia aidha, CHASO Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunajua kusema kadhaa katika picha ambayo tunaiona iko mbele yetu, tukio kubwa kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba panapo majaliwa. Ndugu waandishi wa habari, katika kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, sisi kama vijana kutoka chuo kikuu tunapenda kuwasisitiza na kuwahimiza Watanzania katika kushiriki kikamilifu katika mchakato mzima wa uchaguzi, uchaguzi ambao unakwenda kutoa taswira ya moja kwa moja, taswira na tathmini ya namna gani ambavyo Tanzania kama nchi na Watanzania waliomo ndani ya nchi ya Tanzania tunakwenda kuishi kwa miaka 5 hapo mbeleni. CHASO Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pia tunatoa wito kwa vijana wote taifa zima ambao wako vyuoni na ambao wako mtaani. Vijana wote kwa taifa zima tunapenda kutoa wito kuweza kushiriki ipasavyo, kwa sababu vijana ndiyo nguvu, kama ambavyo nimekwisha sema hapo awali, vijana ndiyo nguvu ambayo tunategemewa sana katika kupambania demokrasia, haki ya nchi yetu. Lazima kila kijana popote alipo Tanzania nzima aweze kufahamu kwamba jukumu la kuilinda amani, jukumu ya kulinda haki, jukumu la kulinda demokrasia ya nchi hii lipo mikononi mwake. Hivyo basi, tunapenda kuwaambia vijana kwamba wakati ni sasa. Lazima vijana tuweze kujitoa, vijana tuweze kuwa katika mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba tunasimama kidete kuhakikisha demokrasia yetu haiponywi, haipokori na mtu yeyote yule. Sisi kama wanafunzi na vijana wa Chadema kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunapenda kuishauri na kutoa maelekezo pia kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuweza kuangalia haki ambayo wanatupora sisi wanafunzi ya kutoshiriki katika mchakato wa kupiga kura kuwachagua viongozi ambao tunawahitaji. Ni haki ya muhimu, ni haki ya msingi na ni haki ambayo kila mmoja wetu anapaswa kuwa nayo. Sasa tunapenda kutoa rai kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuona ni namna gani wanaweza wakajua, wakaandaa mchakato, wakaandaa mfumo au wakafiksi ratiba zao ili mwanafunzi ambaye ametoka chuoni, mwanafunzi ambaye ametoka shuleni, mwenye sifa zote za kupiga kura aweze kushiriki kikamilifu zoezi la kupiga kura na kumchagua kiongozi anayemhitaji. Kwa maana ya kwamba ina uwezo wa kuandaa mfumo kwa namna ambao wanaweza wao kuhakikisha kwamba sisi wanafunzi mwezi wa 10 tunaporudi majumbani kwetu tuweze kupata haki yetu ya kupiga kura. Na ni dhahiri kuwa inajionyesha kabisa kwamba wanatuogopa wanafunzi. Sasa lazima tujiulize, kwa nini wanatuogopa wanafunzi? Sasa lazima waweke sawa mipaka yao, waweke sawa ratiba zao, waweke sawa mfumo ambao wanaotumia katika kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.